بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الكهان ونحوهم. Mlango uliokuja kuelezea makuhani, mlango uliokuja kuelezea hukumu ya makuhani na mfano wao. Akataja hadith kwenye Sahih Muslim. Qala rawa Muslim fi sahihi an ba'd azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na ni Hafsa, an ba'd azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya kutubu kirudia ni Hafsa. Ani nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ata arrafan, mwenye kumjia arraf. Arraf ni yule anayedai kujua mambo yaliyopita ambayo yamefichika, yani kama mtu anayedai aweza kujua kitu chako kimewekwa wapi, mtu aweza kukwambia umeibiwa na nani, huyu ndio arraf. Yani kuna watu wajua maarraf, yani yastainuna biljin, wanapata msaada kwa majini. Yani mtu kama kumepotea kitu ukienda kwake atakwambia kiko wapi, jini atamwambia. Huyu ndio arraf. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumjia mtu huyu arraf huyu na mfano wake, wapigaji ramli na makuhani na arraf na mfano wake, fasalahu an shay'in, fasalahu an shay'in, kisha akamuuliza chochote, akamuuliza chochote. Na sual mujarrad, yani uje umuulize tu kuhani, hii ni nini? Ni haram. Kule kumuuliza tu, kando na kumsadikisha na kutomsadikisha, kule kumuuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Hii musannif hapa ametaja fasaddaqahu bima yaqul, lakini hii lafdha haiko kwenye Sahih Muslim. Kwa hiyo musannif rahmatullah alayhi amekosea kusema hii fasaddaqahu bima yaqul, haipo kwenye Sahih Muslim, na laalla amenukuu kwenye nusakh ambazo labda walikosea, wahim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Kwa hiyo fasaddaqahu bima yaqul, kwa hiyo lafdhi hakuna. Hadith ni man ata arrafan, mwenye kumjia arraf, fasalahu an shay'in, akamuuliza chochote. Kule kumuuliza tu, Mtume asema lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, mtu huyu haitakubaliwa sala yake siku 40. Sala yake haikubaliwi na ni lazima aswali, wazi, na asiposwali wa kufuru, na akiswali swala yake haikubaliwi. Khatir. Sio kumsadikisha, kumuuliza. Masala sio kumsadikisha, ni kumuuliza. Yani ukienda kwa arraf, umesikia kitu kimeibiwa, wajua yule jamani arraf, ukamwambia vipi, nasikia kitu kimeibiwa, wajua kilipo? Umemuuliza, akikujibu sawa sawa utamsadikisha, sawa sawa hutomsadikisha. Kule kumuuliza tu, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, mtu huyu aliuliza sala yake haikubaliwi siku 40. Na kwa ijma hafai kukidhi, kama naqala al-Imam an-Nawawi, hafai kukidhi ile sala. Yani swala ni wajib kwake asali, asiposwali wapata madhambi, na akiswali haikubaliwi, na baada ya kumaliza siku 40 hafai kukidhi, hafai kuilipa. Hii ni hatari sana.
Ni hatari sana Muislamu aweishi kwenye maisha haya na watu wauliza maaraf na watu waishi na maaraf, wakauliza maswali kisha wakawa waendelea kuswali, maskini hawajui kwamba swala zao hazikubaliwi. Na kuuliza kuna hali nne. Imma amuulize sual mujarrad kama tulivyotangulia, hii ni haram na mtu huyu haikubaliwi swala yake siku 40. Ama amuulize kisha amswadikishe, hii ni hukumu nyingine, itakuja hadithi ya mbele. Mwenye kuuliza bila kusadikisha huyu ana hukumu yake, na mwenye kuuliza kisha akasadikisha huyu hukumu yake ni nyingine. Na ya tatu, an yasalahu liyakhtabirahu, kumfanyia ikhtibar ama kubainisha ajzi yake, kuwabainishia watu kwamba ni muongo. Hii haina shida, hii yafaa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfanyia Ibn Sayyad, maarufu Ibn Sayyad, ambao masahaba wengi walikuwa wakishuku kwamba ndio Masihu Dajjal. Khilaf kubwa kwa ulama kwamba Ibn Sayyad ndio Masihu Dajjal ama si Masihu Dajjal, ama alikuwa ni kuhani tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hivyo, akachukua kitu akaficha kwenye mkono wake, kisha akaenda mpaka kwa Ibn Sayyad akamwambia, madha khabba'tu lak, nimekufichia nini hapa? Ibn Sayyad akamwambia dukh dukh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ikhsa ya adu wallah fa innaka lan ta'du qadrak, huwezi kujua, huwezi kuvuka mipaka yako, nyamaza ya adui wa Allah, huwezi kuvuka kadri yako. Akawabainishia watu kwamba ni kuhani tu, hana ajuacho, ni yasaidiwa tu na majini, hana ajuacho. Na Mtume sallam akamfichia kwa sababu ni nabii wa Allah, hawezi kujua kilichoko pale. Kwa ikiwa utaenda kwa makuhani na watu ukachukua watu, mfano watu wafike kwa kuhani pale wamfanyie ikhtibari ili watu wasioelewa wajue kwamba huyu mtu ni nani, ni muongo. Hii ni jawaz, hii ni jawaz, mtu aweza kufanya hivyo. Lakini kumuuliza sual mujarrad, hii ndio haram na ukuba yake ni hiyo tuliyoitaja. Ama kumuuliza na kumsadikisha ni hii hadithi inayofuatia. Hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, musannif asema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ata kahinan, mwenye kumjia kuhani, mwenye kumjia kuhani. Kahin nasema ni yule anayedai kujua mambo yatakayokuja. Arraf ni yule mwenye kudai kujua mambo yaliyopita kama sariqa na mfano wake, huo ndio arraf. Na kuhani ni yule mwenye kujua mambo yaliyofichika ya mbele, mustakbal, huo ndio kuhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ata kahinan, mwenye kumjia huyu kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha anayoyasema. Amekuja akamsikiza kuhani anayoyasema, kisha akasadikisha, akasema kweli huu ni mkweli, hii ni haki, hili ni sahihi, hili ni thabit, akasema hivyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu amekufuru kile alichoteremshiwa Muhammad, alichoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Quran. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kwa hiyo wewe umeikufuru hii aya. Mtu akimsadikisha kuhani, basi huyu amekufuru kile alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Quran. Kwa hiyo ukuba ya huyu yuwakufuru, yani mwenye kumsadikisha yuwakufuru. Ama yule ambaye hajamsadikisha amemuuliza tu, hakubaliwi swala yake siku 40, na akimsadikisha yuwakufuru, yani wekufuru Quran, na akikufuru Quran la shakka takuwa amekufuru Uislamu kwa ujumla. Hadith rawahu Abu Daud. Walil arba'ati, yani ashabi sunan, wal Hakim, وقال على شرطهما، يعني حديث على شرط البخاري ومسلم. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه، kisha akaleta hii hadith, man ata arrafan, mwenye kumjia arraf au kahinan, ama kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha kile alichokisema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yani riwaya ya kwanza ni man ata kahinan, hii man ata arrafan au kahinan, na hii ni mawquf, lakini ina hukmu ya arrafa, ina hukmu arrafa kwa sababu mimma la yuqalu birra'i. Wa li Abi Ya'la bisanadin jayyidin an Ibn Mas'ud mithlah mawqufa. Na Abi Ya'la amepokea kwa isnad ambayo ni jayyid kwa hadithi ya Ibn Mas'ud, mfano wa hadithi hii mawquf, na hadithi tuliyotangulia kuitaja ni marfu', hadithi tuliyotangulia kuitaja ni marfu'. Kisha akaleta hadithi inayofuatia musannif rahmatullahi alayhi, wa an Imran ibn Husayn marfu'an, kwamba marfu' ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno, asema laisa minna, si katika sisi. Laisa minna, si katika sisi. Yani hili ala hasabi alhal, itategemea laisa minna ikawa yamtoa yule alifanya kile kitendo kwenye Uislamu, na aweza pia isimtoe kwenye Uislamu, itategemea na namna alivyofanya. Laisa minna, si katika sisi, man tatayyara, yule aliyefanya tatayyur. Yani tatayyur tulitafsiri jana, lakini atashaum bil mar'i au al masmu' au al ma'lum au mfano hizo, hiyo yote inaitwa tatayyur. Kutashaam ama kuwasema kupiga fali mbovu ama kuwekea mikosi, kutashaam na ndege ama na kitu ulichokisikia na ulichokiona, zote hii yaingia kwenye maana ya tira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si katika sisi yule atakayefanya tashaum na kinachosikika na kinachoonekana, ni mwenye kufanya tatayur, au tutayira lah, ama akafanyiwa tiyara, bimaana akaenda kwa mtu ili amfanyie, ima afanye mwenyewe mfano, ama afanyiwe, bimaana aende kwa mtu, bwana mimi nataka kusafiri na wewe ni sahibu tayr, hebu labda wana mabundi yao special kwa kazi hizo, hebu niangalilie hii safari vipi, iko sawa ama haiko sawa. Kisha yuangaliliwa pale ndege yafanywa zajar, kisha ambiwa we safari yako ina matatizo. Huu pia si katika sisi, ima afanye mwenyewe ama afanyiwe na mtu, bimaana amuangalilie. Ukaenda kwa mtu kuangaliliwa, na hili lipo, mtu utamsikia wacha nende kwa mzee fulani akaniangalilie hili jambo mvipi. Laisa minna man tatayyara au tutayira lah, si katika sisi yule atakayefanya tiyara ama atakayefanyiwa. Au takahana, ama akafanya ukuhani, akadai kujua yaliyofichika, kwamba wewe bwana usifanye kitu kadhaa kwa sababu kuna jambo fulani litakutokea wewe. Yani akaambiwa na kuhani, akamwambia mambo ambayo yatakuja baadaye. Kwa hiyo kuhani mwenyewe ukifanya wewe si katika sisi. Au tukuhina lah, ama ukafanyiwa, maana ukaenda kwa kuhani ukamwomba akueleze baadhi ya mambo yaliyofichika yatakayokuja, yani akakueleza ilmu ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu pia si katika sisi, huyu si katika sisi. Au sahara, ama akafanya uchawi. Au sahara, ama akafanya uchawi. Au suhira lah, ama akataka kwa mchawi amfanyie uchawi, imma akafanya yeye ama akafanyiwa, Yani mchawi akamsaidia kwenye kufanya ule uchawi, huyu pia si katika sisi. Na zaingia katika anwa'i sahara, itiqadat ambazo zipo, hata tukisema haijafikisha kwenye kufru, lakini katika itiqadat ambazo zaingia kwenye jumla ya uchawi, wasema Waswahili wengine wasema kukata degi, kukata degi, ama wengine wasema huku wasema zongo. Wanafanya nini? Wanachukua maji, sijui mafuta, maji la adhkur, lakini mafuta ya uto haya ya kupikia, kisha wanafinika mtu, kisha tiwa makaa ya moto, kisha ule moshi. Siko hapa, hii ingekuwa ni hivi tu haina shida, lakini kisha yaangaliwa pale, tapata mzee akwambia, aona hii ni jicho la paka ile, waliona lilivyo. Nakumbuka nikioneshwa sioni, naona mafuta tu, lakini naambiwa angalia jicho la paka ile. Nadhani wingi wamekatwa dege hapa, wingi. Yani sasa ile kuangalia mafuta, kisha mtu akakwambia kwamba hapa wewe umpatikana na jicho la paka, sijui waonaje, sijui walikuwa danganya tu wajisemea, ama kuna macho ya paka kweli, Allahu aalam. Hii ni katika jumla ya uchawi. Laisa minna man sahara au suhira lah, yaingia kwenye hii jumla ya kuangalia kwa aina hii. Kama ingekuwa ni tiba, yani mtu tukaambiwa kwamba mafuta ya uto yakitiwa makaa moto ule moshi wake ni tiba, basi la basi, ingekuwa hatuna shida na tiba hiyo. Lakini hapa lenye matatizo ni kule kuangalia, ukaambiwa hapa kuna jicho la paka ama jicho la jibwa, kwamba ndio amekufanya ukaumwa na tumbo. Na haya hapo, hili nadhani kila mtu yalifahamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu si katika sisi, yaingia kwenye jumla hii uchawi, yaingia kwenye jumla ya uchawi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman ata kahinan, na hii musannif ametaja hii hadithi kwa ajili ya hii mahal ashahid. Man ata kahinan, mwenye kumjia kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha kile anachokisema, akamsadikisha kuhani. Wangapi kati yetu wasadikisha makuhani? Wacha kwenda kwa kuhani tu kumsadikisha. Kuna haya magazeti, kuna magazeti fulani mwisho huandikwa ilmu ya tanjim. Wale walioandika vile kama makuhani tu, kisha mtu asoma mwenye kuzaliwa tarehe fulani, basi mtu huyo atafuta tarehe yake na mwezi wake wa kuzaliwa, ajiangalie bahati yake ni gani. Pata watu wa kuzaliwa Disemba wana bahati ya kadha, basi naye wapiga picha kile wakiweka status, maskini wafurahia, amesadikisha yale aliyoko pale. Chunga sana, chunga na kusadikisha masala haya ya kikuhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya hivi faqad kafara bima unzila ala Muhammad, rawahu al-Bazzar biisnadin jayyid. Na pia Al-Haythami ameitaja kwenye Majma' az-Zawaid. Wa rawahu at-Tabarani fi al-Awsat biisnadin hasan min hadith Ibn Abbas duna qawlihi wa man ata kahinan. At-Tabarani pia amepokea kwenye Awsat, lakini hakupokea hii kuanzia wa man ata kahinan. Qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi asema al-Arraf, tafsiri maana arraf, asema alladhi yad'i ma'rifata al-umur bimuqaddimatin yustadallu biha 'ala al-masruqi wa makani ad-dallati wa nahwi dhalik. Arraf ni yule anayedai kujua mambo kwa utangulizi fulani ambao ule utangulizi atautolea dalili kwa kitu kilichopotea ama kilichoibwa na mfano hivyo. Yani nasikia kumeibiwa watu hapa msikitini, mtu asitoke, alafu kwaja mzee Hii ni shei kushuhudia nini gharib sana. Kisha kuna kama mabano kama vijiti, sijui wenyewe wafanya mambo gani. Kisha yuwazungumza zungumza mambo yake. Mwanzo yasoma Qur'ani ili musikie kwamba Mqur'ani, kuwatatiza nyinyi akili. Kisha yasoma vitu vyake, kisha watia mkono wale wote walioko pale, wa kila mmoja yotia mkono. Kama ni wewe vile vijiti vya kubana. Hawa ndio maarafu. Sasa ana mukaddimati zake ambayo atajua hichi kitu kiko wapi, ama afanye mwenyewe kwa kitabu mpaka akwambie fulani ndo ameiba, ama hichi kitu kiko sehemu fulani, ama hichi kitu kimepotea sehemu fulani. Hawa ni maarafu, hawa ndio maarafu. Kwa hiyo huyu hafai kusadikishwa. Waqil, wengine wakasema arraf ndio huyo huyo kahin. Walkahinu huwa alladhi yukhbiru anil mughayyabat fi almustaqbal. Kahin ni yule anaelezea mambo yaliyofichika ya mbeleni, huu ndio kuhani. Waqila alladhi yukhbiru amma fi ad-dhamir, wengine wakasema ni yule ambaye yuelezea yale yaliyopo yaliyofichika. Waqala Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, al-arraf ismun lilkahini walmutanajjimi warrammali wa nahwihim. Ibn Taymiyyah asema arraf ni jina linalokusanya kuhani, munajjim mwenye kutumia ilmu ya nujum ya tanjim kwa uchawi, lakini warrammal na mpigaji ramli na mfano wao, mimman yatakallamu fi ma'rifati al-umur bihadhihi at-turuq, wote wanaozungumzia mambo kwa njia hizi zilizofichika fichika, hao wote waingia kwenye jina la arraf, hao wote waingia kwenye jina la arraf. Waqala Ibn Abbas fi qaumin yaktubuna abajad, na Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kwa wale watu wanaoandika abajad. Yani abajad ni ilmu hii ya kitab, nadhani watu washaona yale matalasimu yalivyoandikwa, bona sad ta dha, yani utaona herufi herufi, hurufu lhijai zimeandikwa pale, huelewi kumekusudiwa nini. Ndio hii ilmu ya abajad. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema mwenye kufanya hivi, kuandika abajad, wenye kufanya hivi, wayandhuruna fi nujum, kisha wakaangalia kwenye nyota, bimaana wakastadili na nyota kwa matukio ya ardhini. Ibn Abbas asema ma ara man fa'ala dhalika lahu 'inda Allahi min khalaq, sioni kwamba anayefanya hivyo kwamba ana chochote kwa Allah katika nasibu, hana nasibu yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na la shaka Ibn Abbas radhiyallahu anhu yuona mwenye kufanya hivi huyu yuwakufuru, huyu yuwakufuru. Yani wenyewe wa hizi hurufu alhijai wamezipatia idadi ya namba, hizi hurufu alhijai wamezipatia idadi ya namba. Ndio maana utapata hawa maarafu wacha huwauliza watu, wewe waitwa nani? Kisha lile jina lako, kila ile herufi kwenye jina yajua ye namba zake, atafanya hisabu ya kila herufi yako kwenye jina, Allahu alam, huwa sijui wafanyaje, wafanya wenyewe. Atapiga hesabu zake pale, kisha atakuuliza wewe labda wamshuku nani, kisha naye atafanya hesabu zake, wenyewe wajua ilmu ya abajad. Na kuna watu wazifundisha, chungeni sana na watu wenye kufundisha ilmu hizi, Allahu musta'an. Watu wafundisha ilmu hizi za kichawi bila kuona haya, kisha wakadai kwamba yafaa, wakadai kwamba yafaa. Kwa Mtume Ibn Abbas radhiallahu anhu asema mwenye kufanya hivi hana nasibu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa hana nasib, la shaka yuona kufur kwamba yuwa kufuru, ni yuwa kufuru mwenye kufanya hivi. Kwa hiyo na wachawi kwa ikiwa ni kwenye sheria ya Kiislamu, sawa sawa iwe uchawi ule utawakufurisha, sawa sawa uchawi ule haujawafikisha kwenye kufur, Huyu yafaa kufanya nini? Kama tulivyotangulia, yafaa kuuliwa hata akitubia, yafaa kuuliwa hata akitubia, ili watu waondoshwe na shari zake. Lakini hili liko kwa kiongozi, sio yoyote aweza kufanya hivyo. Hili liko kwa yule kiongozi, sio yoyote mwenye kufanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam.